Sababu ya ile sura ya namna tunavyoenda kumaliza mkutano wetu au ibada yetu. Mwishoni, baada ya mhubiri kusimama kumaliza, atasimama mwinjilisti wetu wa kitaifa na mama askofu wetu wa jimbo. Kuna jambo fulani atakuwa analifanya. Kwa hiyo nimetamani basi nitoe sura fulani ya maendeleo ya kanisa la Kipengere kama ka historia fulani kafupi na namna tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo mhubiri ameandaliwa, atafanya vizuri sana. Cha kwanza ni shukuru. Ninasimama ni shukuru. Nimeona sio vizuri tushukuru uwanjani kuliko na wageni watashangaa sana kwamba mnashukuriana wenyewe, lakini hapa ni mahali sahihi kuwashukuru sisi kama wenyeji kwa niaba ya kamati ya section na idara ya WWK ya mahali pamoja, kwa maana section, ninaomba tuwashukuru wanawake wote na kanisa la Njombe mjini kwa kuja kutusapoti kufanya mkutano kwenye eneo hili la umisheni. Nianze rasmi kumshukuru mwinjilisti wetu wa kitaifa na mama askofu wa jimbo la Njombe Kusini, Mama Nyagawa, kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya wiki hili kwa muda wa siku 7 kuhubiri Injili mahali hapa ambapo kwa TAG tulikuwa hatujawahi kuweka mkutano. Yeye ndiye amezindua na umefanya mkutano mkubwa na wenye upana mkubwa sana. Ni mkutano ambao pengine kwa section yetu popote haujawahi kufanyika mkutano mkubwa kama huu. Kama nilivyosema, maeneo ya kimisheni wainjilisti wa kitaifa mara nyingi wamekuwa wakipata shida sana kuyaendea. Watamani kutoka kwenye miji mikubwa, lakini sio maeneo kama haya. Lakini mwinjilisti huyu anatoa mfano mkubwa katika wajibu wa kuyafikia maeneo yasiyofikiwa. Mara nyingi huwa hayawi rafiki sana, lakini yeye amekuja, na jambo la ajabu, asubuhi tunaye mahali hapa. Alikuwa anaweza akafanya ibada mjini kwa sababu sio mbali, na akaja jioni, lakini nimeshangaa kwamba tunaye hapa kwenye hili banda letu la mbao, tunaendelea naye. Hii ni dalili ya roho ya umisheni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia hapa mbele mnavyoona pamependeza hivi, kwa nyinyi ambaye hamjawahi kufika msifikiri palikuwa hivi. Palikuwa tu kama huku. Palikuwa tu papo kama palivyo. Lakini nimeshangaa jana wakati sisi tunachimbia mafomu hapa, nikamwona mama pale ambaye ameimbisha mwalimu wa kwaya wa ibada akija na mwenzie mmoja na mzigo mkubwa, wakawa wanasema wanakuja kupamba. Wakapamba. Na unajua wiki hili nilipokuwa naangalia ni wiki ambalo Mungu anasema na watu wake ana kwa ana. Huyu mama, naomba usimame, mwalimu wa ibada, alikuwa anataka aende kushuhudia. Roho Mungu akamwambia upitie kwanza kwenye hilo kanisa ambalo wanasema lipo, ukaombe kwanza. Alipofika akaangalia madhabahu akaikuta ndio kama ilivyo. Akasema la, ingewezekana tukapamba. Akaishia kumeza maneno hayo, asijue amwambie nani. Naomba ukae. Inasadikiwa sijui ni usiku au ni majira gani, akashangaa anapigiwa na mama askofu wa jimbo kwamba we ukaangalie kwenye hilo kanisa tutakapofanyia ibada, mfanye mpango mje mchukue vitambaa mpambe. Yaani hakumpigia ila roho anaunganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nikashangaa Mungu anaongea hata katika mambo madogo madogo anaongea. Na leo pamependeza namna hii. Nadhani mchungaji unaona. Unaona?
Yaani hata kusema nashindwa.
Mahali hapa pamependeza kama nini? Ni kazi na moyo wa mama askofu, aliguswa kufanya hicho kitu. Sasa ni wewe labda kuendelea kuomba sana. Sijui chochote chaanza kutokea. Maana leo tunaagana karibu kila kitu kilichokuwa kinakuwepo hapa kitabidi kiwe kinachukuliwa. Kama kutatokea chochote sijui, viti vitachukuliwa, kila kitu kitachukuliwa. Mafomu tuliyochimbia ndio tutabakiza.
Kwa hiyo sijui chochote kitakachoweza kutokea, maombi uendelee kuombaomba hata hapo. Unaweza ukashangaa labda katika haraka haraka tunafunga mkutano wanasahau vitambaa. Tokea hivyo basi usiwakumbushe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipekee sana nimshukuru mama mkurugenzi wa jimbo. Naomba asimame mama mkurugenzi wa jimbo pamoja na kamati yake. Pamoja na kamati yake. Ya, hivi ndio inakamilikaga kamati. Huyu anaitwa mama mshauri, akija kwenye idara ya wakurugenzi wa idara ya wanawake, mama askofu automatically anaingia kama mshauri wa idara. Kwa pamoja wamewaza jambo jema kutukubali kuja kufanya mkutano huku. Mara kadhaa nimekuwa nikiongea na mama mkurugenzi wa jimbo kwamba mngeweza siku nyingine mkatujia na si wenzenu huku, lakini ilikuwa ni shida sana. Lakini mwaka huu katika kushauriana pamoja na mama mshauri nikasadikiwa, nikaambiwa amekubali pia mama mshauri kwamba anakuja na yuko tayari kuja kuhubiri katika section yenu. Na kwa kweli niseme jimbo letu tuna mkurugenzi wa idara ya wanawake mwenye mzigo na mwenye maono na mwenye hali ya kutuunganisha. Tayari kuna mambo mengi yanatokea hata kwenye section zetu kwa jinsi alivyowafundisha idara, viongozi wa idara wa section. Ameambukiza kitu kizuri sana. Mama Askofu, naomba niseme tuna chombo kizuri katika jimbo letu. Na chombo hiki kinazaliwa kwenye kanisa la Njombe mjini. Kwa hiyo mna maziwa mazuri, mnazaa watu wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tu ni kwa sababu ya uchaguzi, lakini angekuwa naweza, angeweza kuendelea sana, angefanya mabadiliko makubwa sana katika section hii, katika jimbo letu. Lakini uchaguzi ndio unaozungumza, lakini kwa kipindi tulicho nacho tunatamani kuendelea kumtumia. Na ana timu nzuri, amepambwa na wachungaji, Mchungaji Joyce, Mchungaji Rose na mama mshauri, mama mtunza hazina nadhani hayupo hapa, mama Nyagawa, mama afisa mipango nadhani hayupo. Ana timu nzuri na ndio maana kazi inakwenda vizuri. Naomba tumshangilie Mungu kwa jambo hilo. Asante sana, niwasumbue mkae. Shukrani zangu pia ziendee kanisa la Njombe mjini kuwaruhusu wanaume pia kuja kwenye mkutano huu, kutoka idara kuja mpaka wanaume, na nadhani hata leo watakuja. Wameleta uamsho mkubwa sana. Ninamshukuru, naomba mnipelekee salamu zangu kwa askofu wetu wa jimbo kuliachilia kanisa lake la mahali pamoja kuwa sehemu kubwa sana ya kusapoti ibada za mahali hapa za mkutano huu. Naitwa wa jimbo, lakini wengi waliohusika ni Njombe mjini, lakini pia kwaya za section ya Njombe mjini kwa mwangalizi na Chingulu ndio ambazo zimeweza kutusaidia sana, lakini pia kwa mwangalizi Nyalusi ndio zilizoweza kutusapoti sana kwa ajili ya kuwezesha mkutano huu uweze kufanikiwa. Ninaomba salamu hizi ziwaendee waangalizi wale, lakini pia na waangalizi wengine kwa makanisa mengine nadhani walihusika kwa njia ya michango. Tunashukuru sana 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 kwa ajili ya kutusaidia mambo hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lengo ni kulifanya kanisa hili lisife au lisipotee. Lakini mji huu una changamoto, ni wa kiuchumi. Kwa hiyo hili jengo tulilo nalo hapa kwa maeneo mengine lingeweza kutusaidia kwa muda mrefu sana na likaendelea kufaa. Lakini kwa mji huu kwa sababu ni wa kiuchumi, watu wake ni watu ambao wameendelea, jengo hili linakosa nguvu kuweza kuendelea kuwa msaada kwa ibada. Kwa hiyo bado kama section nimekuwa nikiendelea kufikiri ni kwa namna gani mapema tutaweza kulibadili jengo hili na kuwa jengo ambalo linaendana na mji kama ulivyo, ili kusudi tuweze kuwapata watu wa aina zote, wa hali zote. Lakini nguvu inanizidia kwa sababu nimekuwa mara nyingi nikiwaomba wachungaji kwenye section kwa maana makanisa kuchangia, na kwa sababu makanisa yenyewe ni madogo madogo, tayari nakuta nazidiwa kufanya hivyo mara nyingi mara nyingi kwenye kanisa moja. Tulifanya mchango huo tukanunua kiwanja cha milioni 3,100,000, lakini pia nikamwomba mchungaji apite kwenye makanisa na anaomba sadaka za upendo ili aweze kujenga kanisa hili, ndio akafanikiwa kununua mbao.
Na kupata jengo hili lenye bati kama 30 na ngapi? 32. La baada ya hapo, kwa kufuatia mambo mengi tulionayo ya kimpango mkati, mbinu za kuwarudia wachungaji na kuwaomba tena kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la kudumu, kila nilipojaribu kufikiri nikawa nimeshindwa, nikaona niache kwa sababu na wao wana mambo wanayoendelea nayo. Lakini kama litaendelea kukaa katika hali hii kwa muda mrefu, ukuaji wake hautakuwa kama vile tulivyotazamia. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunakifikiri na kukiwaza na kumuomba Mungu aweze kutusaidia ni kufanya kama wewe ndio mgeni wetu rasmi sasa kutoka kwenye mwinjilisti wa kitaifa, ni kusemelee mambo haya kwamba maono tulio nayo hapa, tunatamani jengo hili la mbao kutoka kwenye jengo la mbao kuja kuwa jengo la tofari na si la bati nyeupe, la bati za rangi, kwa sababu mji wenyewe ni wa competition kali sana, unahitaji kufanya vitu ambavyo vinaendana na maarufu kama msauzi. Kwa hiyo vitu hivyo ukitaja mara nyingi huwa vimehitaji fedha. Na jengo nikawa najaribu kuangalia jengo la namna hiyo ili liweze kufanikiwa, na kwa viwango vya kati linahitaji kama tofali 25,000, tofali kama 25,000 kwa sababu tutakuwa tutumike tofali ndogo, tofali 25,000, bati kama 150 kwa makadirio ya haraka, lakini pia lori kama 10 za mawe, lakini pia na mchanga kwa ajili ya kujengea na nondo na vitu vingine na mbao. Nikapiga hesabu kwa haraka, ni kama ili likamilike linahitaji kama milioni si chini ya 30 ili likamilike, ili liendane na mji, 30 40, vitu kama hivyo. Lakini zikipatikana leo humu ndani milioni hata 20 tu, tunaweza kuanza kufanya kazi. Hapo nimeona watu nyuso zimebadilika. Hapo nilikuwa naingia tu, nimeongea tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna hizo tofari. Tofari ni yale magari makubwa yakipatikana kama matatu. Yale maboga ni matatu. Yanagharimu kama milioni, ingekuwa ni maeneo ya kule ilikuwa 800,000 moja moja, 800,000, 800,000, 800,000. Kwa matatu milioni 1 600,000, milioni 2 laki ngapi? 700,000. Si ndio? Ya, ila kwa huku unaweza kukuta yani kwa sababu ya umbali, sijui labda kama survey itafanyika yakapatikana matofali ya aina hiyo kwenye eneo hili, gharama hizo zingeshuka sana. Zingeshuka sana. Si ndio eh? Ya, wenyeji huku tofali, huku wana tabia nani tofali kubwa kubwa zile tu. Ni kubwa tu. Kungefanyika order fulani ya kupata tofali za kati ambazo zinagawanyika kwa mbili, maana ukuta wa jengo kubwa kama unataka ujengwe tofali mbili mbili. Udongo wake nimeona ni mzuri, angepata mtu order afyatue tofali hizo, zingekuwa zimetumika gharama ndogo sana. Lakini tofali zinazotakiwa ndio hizo hapo 25,000. Hizi tofali 25,000. Lakini ninapotaja hivyo, hilo lingekuwa ni jengo lililosimama tayari. Tungefanikiwa kufanya hayo, na ni maombi yetu Mungu atusaidie tukifanya hayo. Bwana Mungu, katika tunapoendelea kumwomba Mungu, tukifikia kwenye kiwango hicho, ninaamini kanisa la Bwana litakuwa kwa kasi kubwa na litafanikiwa kwa viwango vikubwa. Nilitamani kuwashirikisha maono haya, ni hasa hasa ninaomba inueni macho yenu mbinguni, mtusaidie kumwomba Mungu ili Mungu aweze kutokeza milango na kuleta wepesi katika kufanikisha jambo hili, ili mtumishi wa Mungu aweze kufanikisha kufanya kazi hii kwa wepesi, kwa sababu nimemuona ana mzigo mkubwa sana kwenye mji huu. Tulivyomwambia tu achangishe, nilipokuja kwanza nikashangaa tu naangalia kwenye WhatsApp, nikawa nashangaa naliona kanisa tayari ameshajenga. Nikashangaa sana, hakutuita, alijenga mwenyewe, alikuwa anapiga mwenyewe, anapanda juu, anafanya hivi mpaka anakamilisha. Mtu kama huyo mimi huwa nasema ni shamba lenye rutuba ambalo likikuziwa linaweza kutoa mazao mazuri. Mungu awabariki. Baada ya kusema hayo, kwa kweli ni muujiza mkubwa, kwa sababu mwingine alikuwa ni mkamwana wa mchungaji wetu huko Kidugara, miongoni mwa waliokuja kusalimia jana juzi. Wale walipopigiwa simu, ile ndoo ilishavurugika, mtoto wake, kwa hiyo kama amekimbia akawa anauza baa huku. Kwa hiyo akamwambia Yesu amemkuta na ametoka yuko kambini, uje mchukue.
Walikuja aliyesalimia pale niliyesema wa Kibena alikuja kuchukua mateka aliyetokana na mkutano wa Kipengere. Akamchukua, akapigiwa simu kijana wake, naye alikuwa kuhangaika huko akiwa ni bachelor. Wakati alikuwa ameondoka kwenye ubachelor, mke wake amekimbia, amekimbilia huku. Na akapigiwa simu, kwa hiyo nadhani ndoa hiyo imeunganishwa. Kwa hiyo hii ni mifano utakayoitumia unakoenda, wafanyakazi wa baa wawili watoka bila utaratibu. Muuzaji aanza kutafuta na baa labda yafungwa. Nikitoa maiki, hata mwandishi wetu wa habari alikuwa amepanga kwenye hiyo guest, tumeona ghafla ameondolewa. Amehamishwa chumba kwenye hiyo baa na kwenda kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo guest. Sasa tuelewi kwa nini ameuza chumba wakati mteja alishakuwa amechukua chumba moja kwa moja. Ameondolewa, imebidi atafutiwe chumba kingine. Kwa hiyo tayari inawezekana ameona sasa hawa watu kumbe wamekuja kuharibu watu wangu. Hebu waondoke wasije wakavuta wote, nikajikuta ghafla sina wauzaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kazi inaendelea, ninaamini mahali hapa kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kwa hiyo ninaomba nyinyi mliepo nje, naomba msogee mfike mpaka hapa, muingie kabisa yani. Tunatamani tuingie tuwe tunaonekana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Likiwepo hilo ambalo mhubiri ametaja pale tulipozungushia maturubai kwa maana ya kuombea wagonjwa, kumbe mtu aliweka madawa pale. Kwa hiyo lakini mengine yapo pale yamekufa, hayana kazi. Sasa kauliza nitauzia wapi? Kwa hiyo ikaonekana uzia hapo hapo kwa mfumo mpya, sio wa kishetani ila wa kimungu. Waya kaungaunga tunguo twake pale nje, sielewi kilichotokea, lakini kuna madhara makubwa yametokea kwenye uwanja wa Lembuka. Dawa zimekufa, na ninakumbuka Roho Mtakatifu alikujulisha ukasema wale wa vidawa vidawa. Nikaona ni kama mmejua kuna madhara yametokea pale. Kwa hiyo kuna mambo ambayo historia yake haitakaa iishe haraka kiasi hicho. Lakini pia kuwa kwenye mtandao, mkutano utaenda muda mrefu zaidi kuliko sisi tunavyodhani tunafunga leo. Wenyewe utaendelea. Nimeangalia ma viewers wengi kwenye mtandao wanaangalia. Kuna sehemu nyingine 900, kuna sehemu nyingine mpaka 1000. Yaani watazamaji wanaoangalia mkutano huu mpaka sasa kwenye simu mnayeangalia, sehemu moja ameandika viewers, watazamaji wako 900, 1000 kwa siku mbili tu, siku ngapi? Kwa hiyo mkutano unaendelea kuangaliwa. Sisi tunadhani tumefunga, lakini wenyewe utaendelea kwa muda mrefu sana. Mateka tutaendelea kuteka kwa muda mrefu. Nikushukuru Mama Askofu kuingia gharama za kuomba au za kulipia TV hii ya NYTV ili kusudi mkutano uweze kusemwa kwa upana mkubwa zaidi. Amegharimia Mama Askofu hiki kitu kinachoendelea hapa, ukitajiwa gharama yake sio ya hapa, ni hela kubwa sana. Kwa hiyo amehubiri hapa live, lakini pia ataendelea kuhubiri kwa njia ya mtandao kwa muda mrefu sana. Mungu akubariki. Nikukaribishe uongee na mkutano huu katika kipindi hiki. Nikikushukuru sana Mchungaji Joyce kwa injili uliyoihubiri kwa muda mfupi, ina uzani na nguvu kubwa sana. Ninaomba tutembee katika nguvu ya neno hilo. Karibu mtumishi wa Bwana na Mama Askofu wa jimbo na mwinjilisti wa kitaifa, waongee na watu hawa waliookoka kwenye mkutano. Wapo hapa, kama ambao hawapo tutaendelea kufuatilia na taarifa, tutaendelea kuwasiliana kinachoendelea kwa ajili ya maendeleo ya mkutano uliofanyika mahali hapa. Nikukaribishe, ninaomba tumpigie Bwana makofi wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikae hapa kama ni pazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijasimama kuhubiri, mimi nitahubiri uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nami nimesimama mbele yenu mkutano huu ambao umekuwa sambamba kabisa na mimi kwenye vile viwanja vya mkutano. Ninaomba tumpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Vile vile nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa section, mwangalizi pamoja na Kamati yako, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuwa pamoja nasi kwenye mkutano huu na vigelegele. Vile vile bila kumsahau mkurugenzi wetu ambaye tulipanga pamoja huu mkutano kwamba tuje tuhubiri. Mungu akubariki sana mkurugenzi wangu kwa moyo. Mimi kwa muda ninakufahamu, una moyo mkuu, ninakuelewa sana. Mungu akubariki sana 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 sana. Nikushukuru sana katibu wangu. Mungu akubariki sana. Umekuwa ni mtu usiyevunjika moyo, usiyekata tamaa. Nimeusoma moyo wako, uko vizuri, unampenda Yesu. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Niwashukuru wachungaji wote, wachungaji wote mlioshiriki kwenye mkutano huu. Kiukweli Mungu mbinguni awakumbuke. Kipekee kabisa niwashukuru viongozi wa section wa idara ya wanawake. Mungu awabariki sana. Mmekuwa sambamba na sisi, mmehakikisha hawa watu wanakula. Mungu awabariki sana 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 sana. Lakini jambo la pekee kabisa ambalo tumelijia kwenye mji huu wa Kipengere ni lile la kuona kwamba watu wanaokoka. Haleluya. Haleluya. Hilo ndio jambo la pekee. Baada ya kuingia hapa, nimeona kuna watu ninawaona wageni wamekuja kwenye mkutano huu, lakini pamoja na hao nimewaona wale tuliowaongoza sala ya toba pale mkutanoni, nimewaona. Hilo mimi ndio limenifurahisha sana. Niwaombe wale wageni wetu na wale waliookoka kule mkutanoni, tusimame. Wewe ni mgeni kabisa, kwa mara ya kupenda tunajisikia vizuri kuwa pamoja na wewe. Simama wewe hapa mbele, watu wa Mungu. Njoni hapa mbele, watu wa Mungu. Yesu amewapenda sana. Haleluya, makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Simameni mpange mstari namna hii hapo. Simameni mpange mstari. Haleluya. Bwana Yesu, makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Karibu, kuna wadada wawili sijawaona hapa. Kuna wadada wawili siwaoni. Sola Bwana libarikiwe. Jamani, ninaomba mkutano tumpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Simama, piga makofi mengi na vigelegele. Simama, piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya hawa watu ambao wamemkubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Naomba tuliosimama tukae huko. Mimi niwatie moyo ndugu zanguni, ninyi mliofanya uamuzi wa kuokoka. Sisi tunawapenda. Kwanza kabisa niwape mkono wa hongera. Hongera sana kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kuokoka. Mimi nakupenda, nitaendelea kukuombea, nitaendelea kuiombea familia yako. Mungu akaendelee kuonekana katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki dada. Mimi nitaendelea kukuombea. Nakupenda sana na Yesu anakupenda zaidi. Mungu akubariki sana. Yesu akusaidie usimame, hatimaye twende tukaonane mbinguni. Umeanza safari ya kwenda mbinguni. Safari uliyoianza ni ya uhakika, ni ya uhakika. Safari hii hujapotea, utaenda kumwona Yesu na kuhakikishia. Haleluya. Jisikia vizuri ninapowaona. Yesu akusaidie, akusimamishe. Nitaendelea kukuombea, nitaendelea kuiombea familia yako. Mungu akusaidie, tukaonane mbinguni. Haleluya. Mungu akusaidie mama yangu, nakupenda sana.
Amina.
Nitaendelea kukuombea.
Amina.
Wewe ni mmoja wa wale waliotendewa miujiza Pale mkutanoni ulikuwa hukufungua ukawa unaona baada ya maombi.
Amina. Amina.
Yesu akusimamishe. Tunakupenda sana, tukaonane mbinguni. Haleluya. Mungu akusaidie baba yangu, tutaendelea kukupa huduma ya maombi. Mungu akutendee muujiza. Tunaliamini neno la Bwana kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukukumbuka, tutaendelea kuikumbuka familia yako. Biblia inasema Mungu hawahi wala hachelewi. Kwa hiyo sisi tunaliamini neno la Bwana kwamba Mungu ataendelea kutenda muujiza, na Mungu na wewe utakuja kushuhudia lile ambalo Bwana ametenda katika maisha yako. Asante sana. Mungu akubariki kaka yangu. Najisikia vizuri ninapokuona wewe, lakini Yesu anajisikia vizuri zaidi, maana wewe ni mtoto wa Yesu. Nitaendelea kukuombea, nitaendelea kukukumbuka na nitaendelea kuikumbuka familia yako. Mungu akusaidie usimame kwenye imani hii. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, ninawaomba Mungu awasimamishe. Msisikilize maneno ya watu.
Amina.
Shetani huja kupitia watu ili kutaka kuwarudisha nyuma.
Amina. Amina.
Msiwasikilize, msiwasikilize.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi mmeanza safari ya kwenda mbinguni, mmeamua njia sahihi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awasaidie sana. Tutaendelea kuwaombea, lakini mchungaji, ninaomba usimame. Wape mkono hawa waliookoka. Huyu ndiye mchungaji wenu. Mama mchungaji njoo. Mama mchungaji njoo. Njoo mara moja. Huyu ndiye mchungaji wenu na huyu ndiye mama mchungaji. Mchungaji, wape mikono hawa ndugu zetu waliofanya maamuzi ya kuokoka. Na wewe mama mchungaji, wape mikono hawa ndugu zetu, wakaribishe, wakaribishe, waambie karibu. Hawa ndio washirika. Mungu awabariki sana. Huyu ndio mama mchungaji, huyu ndio mchungaji na huyu ndio mama mchungaji. Na sisi tuliokoka kama mlivyookoka ninyi. Na sisi tulifanya maamuzi kama mlivyofanya maamuzi ninyi. Mwanzoni watu walionekana wanatucheka. Mwanzoni watu walionekana, baadaye wamekuja wametuunga mkono. Sisi kama mnavyotuona hivi, kanisa lile la TAG Njombe mjini, tunapoingia pale kwenye lile kanisa lilikuwa na washirika kama 70. Lakini hivi ninavyosema tuna washirika zaidi ya 1000. Tuna washirika zaidi ya 1000. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, asipatikane mtu mwenye kukuvunja moyo. Mwambie tafadhali, nimeamua kuifuata njia sahihi itakayonifikisha mbinguni, siwezi kugeuka nyuma. Biblia inasema mtu aliyetia mkono wake shambani kulima kisha akageuka nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Lakini ninaomba niwasomee Biblia katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 27 mpaka pale mwisho nitasoma. Biblia inasema, Mathayo 19:27, Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mungu awabariki sana.
Amina. Amen.
Mungu awabariki sana. Ninaomba huu ujumbe kama unaweza ukaurudia, unaweza ukaurudia.
Nisiwachoshe sana kusimama hapa mbele. Ninaomba mumpe ushirikiano mchungaji, mumpe ushirikiano mchungaji. Kama atakutafuta kwenye simu, ninaomba mpe ushirikiano. Hivi ndivyo umeanza safari. Mbinguni Mungu amefurahi sana, malaika wanashangilia na kufurahi sana kwa ajili yenu, maana sisi wote tulikuwa tumepotea. Sisi wote tulikuwa tupo kama ninyi, na sisi tuliamua kuianza safari kama ninyi mlivyoanza hivi sasa. Kwa hiyo Mungu mbinguni amefurahi sana, Mungu mbinguni ameshangilia sana, malaika wanashangilia sana. Hivi ninyi mnahesabika ni watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu awatunze, Yesu awasaidie, na sisi tutaendelea kuwaombea. Asante sana. Niwaombe twende tukakae. Sana mchungaji wangu na askofu wangu na mume wangu, Bwana Yesu asifiwe, kwa kunipa kibali kuja kwenye mji huu kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli yule baba amekuwa hana tatizo, amekuwa ni mtu mzuri, ametuunga mkono sisi kama wanawake kuja kuhubiri mkutano huu. Mungu ambariki sana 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 sana. Ametusapoti vitu vingi, na hata sasa anategemea kutuma gari baadaye kuja kuchukua vyombo, lakini bado kuna kundi kubwa la watu watakuja mchana huu kwenye mkutano huu wa Injili pale nje. Mungu ambariki sana sana sana. Lakini sambamba na hilo, niweze kusema kwamba mwangalizi wetu, nilipokuwa nikijiongelesha na askofu pale nyumbani kuhusu makanisa ambayo yanahitaji kufunguliwa huku, ukaniambia kwamba kuna makanisa 12, kuna vijiji 12 havijafunguliwa. Nikawa naongea na baba askofu, nikamwambia baba askofu, hebu basi katika hivi vijiji 12 tuweze kuvifikia vijiji viwili, kwa sababu tuna mikutano mingi. Sio hiyo tu, tuna mikutano mingi, tuna mikutano mingine huko Lupila, huko nako naenda kuhubiri mimi mwenyewe, kuna vijiji viwili naenda kuhubiri mwaka huu huu, mwaka huu huu. Kwa hiyo nikasema pamoja na kwamba tunaenda kuhubiri Lupila, nako tunaenda kufungua makanisa. Nikamshawishi baba askofu kwamba kwenye section hii nako tuchukue hayo makanisa mawili twende tukayafungue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba askofu amekubali. Kwa hiyo ombi lako mwangalizi limepokelewa la kwenda kufungua makanisa mawili kwenye section hii na kisha kuelekea kwenye section nyingine, maana sisi tumelishika jimbo zima, wilaya tatu, Njombe, Ludewa na Makete. Kwa hiyo huko kote tuna lazima tukufikie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia mwinjilisti wangu na mchungaji, tarehe 14 ninaanza mkutano mwingine pale, ni wapi? Itulike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo mengine yote, nimeona watu wanasema kwamba leo kumebadilika kidogo. Niweze kutamka kwamba hii madhabahu tutaiacha kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatutoi chochote. Kwa hiyo kama mnavyoviona hivi, hivi ndio vimeshabaki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefikiri kwamba hata kama hili ni jengo la muda, mimi nitatoa ndoo mbili za rangi, tupake humo nje, tupake humo ndani. Hizo ndoo mbili za rangi zitatosha angalau tung'arishe ng'arishe kabla hatujalianza hilo jengo jingine.
Nitazileta kabla ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile nimefikiri nitaenda kuongea na askofu kwamba kuna kwaya ya CS Jumapili itakuja kuungana na ninyi kufanya ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia ni namna gani tuendelee kutiana moyo. Ikibidi tutaendelea kuwaleta makundi makundi, idara tofauti tofauti, tuendelee kutiana moyo kwamba tuko pamoja na ninyi. Lakini Jumapili nawahakikishia CS watakuja kututia moyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naendelea kusikiliza kile alichokiwasilisha mwangalizi wetu wa section kuhusu upungufu wa au ukosefu wa jengo lenye hadhi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiendelea kumsikiliza nikafikiri kwamba ni jambo jema, ni jambo jema kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema kufanya kitu. Hapa huu mji umeendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na jengo lenye hadhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na jengo lenye hadhi. Mimi nikawa ninafikiri kwamba tukiahidi itakuwa ni jambo jema. Ninyi mliookoka muwe na amani. Mungu awabariki, wala msiwaze. Sisi tumetoka Njombe mjini tunaenda kuahidi, na waliotoka makanisa mengine nao wataenda kuahidi. Lakini ninyi mliookoka, tulia tu wewe. Wewe ni mtoto mchanga, uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa mazungumzo ya, kwa maelezo ya mwangalizi kwamba tofari huku sijui wanauza shilingi ngapi. Mimi ninamwamini Mungu asiyeshindwa. Mimi nitatoa matofari ya jengo lote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu hivyo. Hizo tripu tatu hizo hazitanishinda. Hazitanishinda. Kwa hiyo jengo lote, mwangalizi, jengo lote tofari zipo tayari. Tofari zipo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.